Ili kukabiliana na changamoto ya moto ambao umekuwa ukisababisha hasara zaidi ya shilingi bilioni 360 kutokana na kuunguza misitu ya miti na mazao mengine, mradi wa Panda Miti Kibiashara ulioko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii umekabidhi vifaa vya kuzima moto kwa serikali ya mkoa wa Njombe. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameshuhudia makabidhiano ya vifaa hivyo zikiwemo pikipiki 9, vifaa vya kuzimia moto kwa kutumia maji 20, misumeno ya kupruni miti 275, vizima moto 386 vyenye thamani ya ambapo jumla vifaa vyote vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 107 ambavyo vimekabidhiwa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote 6 za mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuhudumia vikundi vya wakulima wa miti. Awali mkuu wa mkoa wa Njombe akizungumza na viongozi mbalimbali walioshiriki wakiwemo viongozi na wadau wa misitu, pamoja na kushukuru Panda Miti Kibiashara kwa kuona hasara ya moto, amesema kuwa moto umekuwa ukididimiza uchumi wa wakulima wa miti mkoani hapa.
Tuna moto kisasi, tuna moto roho mbaya, tuna moto wivu. Na utaona miti mingi inayoungua sio ya wenyeji. Ni miti ya watu wanaotoka nje kuja kuwekeza miti yao, mashamba yao hapa. Sasa madhara yake ni makubwa. Moja, hakuna benki itakayokuwa tayari kusapoti kilimo cha miti. Benki gani? Kwa sababu ni zao ambalo kweli tunawaambia watu miti ni kilimo kizuri cha kudumu. Lakini mtu anaunguliwa heka 500 miti na miaka 9. Utamshawishi mtoto wake kesho alime miti? Hata lima. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa sana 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 sana. Bima gani itakubali? Maana bima itakubali kwenye kitu ambacho hata ukikielezea kinaeleweka. Sasa hii habari ya mtu ameenda na matuta 4 ya mabua hapa. Kachoma mabua, upepo umemshinda, kakimbia. Moto umeshika, umeunguza eka 200. Kuna mtu anaenda anachukua watu aenda kupasua mbao. Kawatoa huko vijijini, anawaleta hapa, wanakuwa na chakula, wanapika. Wamepika, wameacha hapa, wamekula msosi kule, wanapasua mbao, huku mkao umebaki hapa, umeshika nyasi, moto umeungua. Wanakuja kushtuka, moto huko mita 5. Maji hapa hawana. Wanaenda kukata matawi kule kwa ajili ya kuja kuzima, moto umeshawashinda. Wanakimbia. Tunawachoma mikao kwa kienyeji. Amechoma mkaa kule kachoma, kaondoka na magunia yake, kaacha hapa mkaa mwingine. Umeshika moto, umeunguza shamba. Tuna walina asali. Ameenda kulina asali kule, kafanya yake, moto umemshinda. Kwa tuna vitu vingi, tunawavuta sigara, kapiga fegi, karusha pisi. Kumbe pisi ile imeshika nyasi. Yeye hajui. Kwa madhara yake ni mengi, ni lazima tuone namna nzuri. Lakini sasa hili jambo lazima itufundishe. Kuna kitabu cha Wachina wanasema Chinese Characteristic. Kila sehemu mnaweza mkawa na utaratibu wenu. Kama tunavyosema tu building permit, ukitaka kujenga kuna kibali. Nadhani ni vizuri tuanze kutambua watu ambao wanakuja kupanda miti, wasajiliwe, tuwatambue, tukupe kibali cha upandaji wa miti. Tuanze kufikiria hivi vitu kwa nia nzuri kwamba jamani, wenzenu huku miti inaungua. Wewe utatembea huko Makete unaona mashamba ya miti, mashamba ya miti, mashamba ya miti, mashamba ya miti. Ila wenye miti wajui. Utakuja kujua miti ni ya kwake siku shamba limeungua. DC, mimi fulani niko Kariakoo, shamba langu hapo linaungua moto, unanisaidiaje? Sasa ikasema natafuta hekima ya namna hili jambo kuliweka isije katafsirika vibaya kwamba huko Njombe bila kibali upande miti. Lakini kwa moto huu unaoendelea, nadhani ni vizuri watu wenye miti huku watambulike. Serikali ya kijiji iwe na utaratibu wa kuwatambua wawekezaji wa mashamba ya miti kwa nia nzuri. Kwa nia nzuri. Tunao watu wanaleta watu kwenye mashamba yao. Anakuja kama kibarua. Kibarua yule anajigeuza, ukiwa utembea barabarani unaona miti inaonekana. Kumbe kule katikati amefanya uvunaji wa shamba la yule aliyemleta au shamba la jirani. Lakini pia hela ya mshahara imechelewa, kibarua anamkomoa bosi wake kwa kuchoma mti, kwa kuchoma shamba. Sasa ni vizuri tujue kwamba uwekezaji wa miti ni uwekezaji kama ulivyo uwekezaji mwingine. Leta watu, njoo kwenye serikali ya kijiji, sema bwana, mimi naitwa Anthony Mtaka, Hapa kijijini kwako ndugu yangu na eka zangu 50 eneo fulani. Naleta hapa vijana wangu wako watano, majina yao na utambulisho wao. Na leo watu wana vitambulisho vya NIDA hivi hapa. Nakala zao hizi hapa. Kule shambani watakuwa na kazi ya kupasua mbao. Hapa kwenye kijiji utakuta bango pale limeandikwa kibali cha kupasua mbao, tahadhari ya moto uizingatie, kuna hiki kuna hiki, kwa sababu uzoefu wote wa aina ya majanga ya moto yako pale. Bwana, mimi hapa kijijini kwako na shamba la miti, lakini nina mizinga ya nyuki humo ndani, umefika wakati wa kuvuna. Kuna kibali, tunatambua kwamba mle ndani kuna watu wanavuna. Bwana, huko unakoenda taratibu za kuvuna kulina asali ni hizi, na madhara yake hapa kuna moto unaotokana na uvunaji. Hiki na hiki kizingatie. Mko wangapi?
Na haya ndiyo maoni ya baadhi ya wadau wa misitu walioshiriki katika kikao hicho cha kuweka mikakati ya kupambana na moto.
Haushushi tu uchumi kwa wananchi wetu, pia hata uchumi wa nchi pia, kwa sababu moto unapopita unateketeza miundombinu mbalimbali. Tumeona mwaka huu nguzo za umeme zinaungua huko vijijini, na sheria zipo, labda kwamba tuweke mkazo katika kuzisimamia, kwa sababu bylaws kule vijijini zipo.
Ambao tungekuwa tunaweza tukapata drones kwa Njombe zinaweza zikatusaidia, sababu moto wa msitu hauwaki chini, unawaka juu. Kwa kilichopo vifaa tulivyopewa ndio vitatuongezea nguvu, lakini kinachohitajika sana zaidi zaidi kwenye haya kwa watu wa Panda Miti Kibiashara, mara nyingi wanatupa sana elimu. Kinachohitajika zaidi zaidi ni elimu, kwamba tunaandaje mashamba, tunaandaaje haya na misitu yetu, lakini pia na wale wadau wa misitu wahusika wenyewe wanaishirikishaje halmashauri, wana mawasiliano yoyote.
Tutajitahidi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kule vijijini, kusaidiana kuhakikisha kwamba hiyo elimu inafika vizuri na hatimaye kwamba hivi vifaa wakati wa matukio yenyewe ya moto basi tuweze angalau kusaidiana na kuhakikisha kwamba lengo la kupunguza matukio ya moto ndani ya mkoa wetu linafikiwa. Mwisho ni shukuru tu tena na niombe tu kwamba kama mradi usisite, kama kuna ahadi nyingine ambayo wameshaitoa na kulingana na mipango ilivyo, basi waendelee kuhakikisha kwamba angalau vifaa zaidi vinaongezeka, kwa sababu eneo letu ni kubwa na matukio ya moto ni mengi, lakini ili tuweze kuhakikisha kwamba tunadhibiti hilo, nguvu ya pamoja inatakiwa.
Maendeka Jeremiah, mratibu wa kongani ya Njombe ya mradi wa Panda Miti Kibiashara, anasema kuwa vifaa hivyo vinatolewa ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya utunzaji wa misitu yaliyofikiwa hapo Julai 2021 baina yao na serikali ya mkoa wa Njombe. Wito umetolewa kwa serikali mkoani hapa kuendelea kusimamia sheria kwa wanaoanzisha moto na kusababisha hasara za mamilioni ya fedha. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni Njombe TV.